Hii ni Michezo Sports, tunaangalia safari ya Simba wakiwa na mchezo wao nchini Angola dhidi ya timu ya Bravos, kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi, nafasi kwenda robo fainali. Kuna wenye hofu na wengine wana matumaini makubwa na kuona kama vile Simba imeshafuzu tayari. Mdau wa soka Hamisi Mkoma, una lipi la kusema juu ya Simba?
Nashukuru kwanza kwa nafasi ya kutoa maoni yangu. Simba bado nasema kwamba hii mechi imekaa kimtego sana. Ni mechi ngumu, ni mechi muhimu sana kwa Simba kuweza kupata ushindi au angalau kupata sare. Kwa nini nasema hivyo? Bravos walipokuja kucheza na Simba hapa Dar es Salaam, Bravos walipoteza mechi kwa goli 1-0. Hii ni mechi ya kisasi na wao wanacheza nyumbani, wanataka kulipiza kisasi na wenyewe waweze kupata ushindi. Lakini hizi mechi jinsi zilivyo, kila timu inajitahidi kupata ushindi wanapocheza katika uwanja wa nyumbani. Sasa kwa msimamo ulivyo sasa hivi wa kundi la Simba, Constantine kutoka Algeria ndio inaongoza ikiwa na pointi 9. Lakini wanafungana na Simba pia wana pointi 9. Tofauti ya Simba na Constantine ni kwamba wale wana magoli mengi zaidi, ile goal difference, wana magoli mengi ya goal difference kuliko Simba, lakini pointi wako sawa. Bravos wanashika nafasi ya tatu, wana pointi 6. Sasa wale wa mwisho kabisa wale CS Sfaxien ya Tunisia, wao hawana pointi kabisa. Na wameshapoteza matumaini kwa sababu bakiza mechi mbili, hata wakishinda mechi zote mbili watakuwa na pointi 6 tu, ambazo tayari pointi 6 zimeshafikiwa na Bravos, zimeshapitwa na Simba, zimeshapitwa na Constantine. Kwa hiyo hawana nafasi tena ya kwenda robo finali. Sasa kinachofanya Simba wawe katika wakati mgumu ni kwamba Simba ameshamaliza na wale vibonde mechi zote mbili. Amebakiza mechi ngumu na washindani ambao wanahitaji robo finali. Wenzetu zile timu mbili, Constantine wao bado wana mechi moja na Kibonde. Uwezekano Constantine wanaweza wakashinda ile mechi. Na haina mjadala, uwezekano ni mkubwa. Kwenye mpira lolote linaweza likatokea, lakini uwezekano ni mkubwa ukiangalia uwezo wa Constantine na uwezo wa CS Sfaxien. Lakini pia Bravos wanabakiza mechi na Kibonde. Wana uwezekano nao pia wakashinda wakapata pointi 3. Sasa endapo hayo yatatokea, Simba anacheza na Bravos Jumapili siku ya tarehe 12. Endapo Bravos akitumia vizuri uwanja wa nyumbani akashinda, Bravos atafikisha pointi 9 sawa na Simba. Constantine naye ana pointi 9. Atakapokwenda kucheza na anacheza nyumbani na wale vibonde wa Tunisia, ana uwezekano naye mkubwa akashinda. Kwa hiyo Constantine atafikisha pointi 12, Simba na Bravos watafikisha pointi 9-9. Sasa maamuzi nani anakwenda robo finali yatafanyika mechi za mwisho. Simba watakuwa nyumbani wakicheza na Constantine, Bravos wao watakwenda kucheza na CS Sfaxien ya Tunisia. Kwa kuwa wale ni vibonde, Bravos anaweza akashinda akafikisha naye pointi 12. Constantine already atakuwa na pointi 12. Simba atakuwa na pointi 9, wanaingia katika duru la mwisho. Maana yake nini? Simba lazima ashinde hiyo mechi nyumbani. Endapo Simba watatoka sare na Constantine mechi ya mwisho, Simba watabaki na pointi 10. Constantine watakuwa na pointi 13. Bravos watakuwa na pointi 12. Maana yake Constantine na Bravos ndio watakwenda robo finali. Kwa hiyo mechi hii ya Simba na Bravos, Simba hawatakiwi kupoteza. Wanatakiwa angalau wapate sare ili wafikishe pointi 10. Hawa Bravos hata wakishinda, wakimfunga Tunisia, watafikisha pointi 9. Kwa hiyo tayari Simba atakuwa na pointi 1 ya ziada. Mechi za mwisho sasa, Simba atakapokuwa anacheza na Constantine atahitaji sare tu kujihakikishia nafasi ya kwenda robo finali. Lakini mazingira yakiwa tofauti, akipoteza hii mechi ya Angola, maana yake atalazimika lazima mechi ya mwisho ashinde. Asiposhinda atakuwa Simba amekosa nafasi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, kuanzia viongozi, wachezaji na mashabiki waipambanie sana hii mechi ya Simba ili aweze kupata pointi 3 ama akikosa pointi 1 angalau, Kwa hiyo nafasi ya Simba bado, kwa mimi ukiniuliza, nasema bado ni ngumu. Bado ni ngumu kwa sababu endapo atapoteza tu, nafasi ya Simba kwenda robo finali itakuwa ina ugumu sana. Pamoja na kwamba Simba anacheza nyumbani mechi ya mwisho, lakini huu ni mpira. Na ujue Constantine ni timu kubwa na inahitaji nafasi. Inaweza ikafanya tu vyovyote vile wapate hata sare tu. Wakati huo Simba analazimika lazima ashinde. Kwa hiyo sare itakuwa imeshaiondoa Simba. Kwa hiyo mimi nasema Simba wakaze msuli, wapambane, waweze kupata pointi 3 au pointi 1, watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuvuka kwenda robo finali.
Asante sana Hamisi Mkoma. Hii ni Michezo Sports, endelea kutufuatilia hapa kwa habari mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo duniani.